Katika mambo ya msingi kabisa ni kwamba kumbe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufana kwake, kunoga kwake, kusimama kwake imara ni lazima ijengwe juu ya msingi wa ilmu, alilmu ash-shar'i. Kwa dawa hii haipelekwi kiujinga. Moja katika agenda zake kubwa kabisa ni elimu. Inatoa nafasi kubwa katika uenezaji wa ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipa kipaumbele, kwa sababu ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa elimu ndio hupatikana uhai wa Uislamu. Na mahali patapimwa kwamba watu Uislamu umeendelea au Uislamu umerudi nyuma, Uislamu uko hai au Uislamu umekufa, kwa elimu na ujinga. Ikiwa jamii hiyo imegubikwa na ujinga, hata kama ikiwa wanaonekana wako wengi, wana vipato, wana hiki, wana kile, lakini ujinga ndio umewafunika, hapo Uislamu umekufa. Na mahali ambapo elimu imetawala, basi hapo Uislamu uko hai. Kwa hiyo miongoni mwa misingi imara ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupatilizwa ilmu, nashru alilmi, alilmu as-sahih, alilmu an-nafi'. Haya ndio tunayapata katika aya hii.